Niko na rafiki wa marehemu ambaye atajitambulisha, lakini atatupa nafasi ya masimulizi ya namna alivyokuwa anaishi na marehemu Michael. Habari za wakati huu?
Salama kaka, habari.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Yusufu Mjika.
Yusufu Mjika. Labda Yusufu, ulikuwa na ukaribu wa aina gani na marehemu Michael?
Michael alikuwa rafiki yangu sana. Nafikiri ilikuwa haiwezi kuisha siku hatujawasiliana. Kwa hiyo ni mtu wa karibu sana.
Mara ya mwisho mmewasiliana ilikuwa ni lini na mlizungumza nini na Michael?
Mara ya mwisho tumewasiliana ni juzi usiku kama saa 5. Saa 5, saa 5 kasoro usiku. Nilimpigia simu kwa sababu siku iliyofuata ndio ilikuwa siku ya operation. Kwa hivyo nilimpigia simu kumtia moyo na kumwambia kwamba nimemwombea na tumemwombea na tumekuwa na maombi ya mnyororo. Maana hawa wakipumzika wanaanza hawa, wanaanza hawa. Kwa hivyo nilimwambia tumemtuma malaika wa Mungu amsimamie yeye pamoja na madaktari watakaokuwa naye. Na yeye aliridhika kwa hilo. Na kesho yake kabla ya operation alinitumia picha maana wanavyotaka kuingia theater. Nikamwambia Mungu atamsimamia. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Mbali na Michael kuugua na anakwenda katika operation, labda alikuwa katika hali gani kwa jinsi ulivyokuwa ukizungumza naye?
Yani kwa kawaida wewe ukimwona huwezi kujua kama alikuwa anaumwa. Ni mpaka labda aongee. Akiongea anakuwa kama mtu ambaye anapandisha mlima au anapanda ngazi nyingi. Kwa hivyo alikuwa akiongea anahemea juu sana. Muda mwingine unaona kumuongelesha unamsumbua. Kwa hivyo mfumo wa upumuaji naona ulikuwa umeathirika. Lakini vinginevyo ukimkuta amekaa ama amesimama au ukiona picha huwezi ukajua kama ni mgonjwa.
Okay. Labda katika maisha ambayo umeishi naye Michael, iliwahi kutokea labda akawa katika hali kama hiyo?
Hali ya kushindwa kupumua?
Yes, yani mtu ambaye labda akiongea anaongea kwa shida na vitu kama hivyo.
Hapana, hii tatizo limeingia tu ghafla. Limeingia ghafla, alikuwa safarini. Kwa anaelekea Kenya, basi safari ikamshinda. Akaomba arudi Tanzania, akarudi akafikia Bugando. Sasa Bugando pale ndo haya matatizo yakagundulika. Na mimi alivyokuwa ananiambia kwamba anaumwa, ananiambia anaumwa sana, sikuchukulia kwa usana ule. Akawa ananiambia niombee, na mimi nikawa nampa moyo kwamba anaumwa kweli, nitamwombea, na kweli tulikuwa tunamuombea. Lakini nilipata userious ule baada ya kuelewa userious alivyokuwa anatoka Bugando anaenda Muhimbili, ndio nilikuwa sasa hii imekuwa serious. Kwa nini anahamishwa? Yaani nini kinashindikana Bugando mpaka ahame? Kwa hiyo ndo hapo sasa nilielewa. Na alivyokuwa Bugando nilimpigia simu, ananiambia mwambie mke wangu asije, afanye kazi, mimi naendelea vizuri. Kwa hivyo hiyo mimi nilikuwa nantia moyo kwa vile nilikuwa simuoni. Kwa hivyo ugonjwa wake umekuja tu, tumekaa nao kama siku 7 hivi. Sisi tumeugundua ndani ya siku 7, na siku 7 tayari zimetosha kuamua hatima ya maisha yake.
Okay, sawa. Mbali na wakati wa mwisho kama hivyo, lakini Michael wewe ni rafiki yake na wasema ilikuwa ipite hata siku moja, lazima muwasiliane. Michael alikuwa ni mtu wa aina gani kwa jamii inayomzunguka?
Kwanza kwa sisi vijana, sisi vijana wa rafiki zake, yeye alikuwa mkubwa kidogo tulinganisha na sisi, anaweza kuwa ametuzidi miaka 3 labda hivi, lakini tulikuwa marafiki sana. Sisi tulikuwa tunamuita kijana wa mfano. Kuna mambo mengi alikuwa anayafanya, tulikuwa tunapenda kuyaiga, kwa maana hata katika Ukristo wake, namna alivyokuwa anamtukuza Mungu, lakini hata katika jinsi anavyoendesha familia yake. Kwa hivyo kiujumla alikuwa ni mtu wa upendo, nikimleta kwenye jamii, alikuwa ni mtu wa upendo, lakini alikuwa anatuinspire sisi wenzake mpaka tukampa hilo jina la kijana wa mfano kama jina la utani. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa mtu mwenye furaha muda mwingi. Mimi tumefahamiana sio chini labda ya miaka 6 sasa. Sikumbuki siku tumekosana. Yaani haipo kabisa. Kwa hivyo na sijawahi kumuona amekosana na mtu hata wakafika huko, hapana. Ni mtu ambaye mna resolve pale pale, hapa bwana sio hivyo umefeli. Yani inaisha pale pale na mnaanza mengine pale pale. Kwa hivyo Kiukweli maisha yake ni fundisho sana kwetu na tunashukuru hata kwa hivyo Mungu alivyofanya, kwa maana nafikiri hata yeye alizijua kuzihesabu siku zake katika dakika za mwisho zile. Nafikiri Mungu alimsikia.
Okay, sawa, unasema alijua kuzihesabu siku zake za mwisho. Kipi ambacho alikifanya unasema kabisa kwamba hiki labda huenda alikuwa anahesabu siku zake za mwisho?
Toka alivyokuwa Bugando, sio kawaida yake kukupigia simu akwambie bwana naumwa sana niombee. Amekuwa anaumwa tu hivi vigonjwa, labda anaumwa malaria nini, atakwambia bwana mdogo, naumwa, nipo home hapa. Alikuwa anatuambia, alikuwa anapenda kupaita jumba la dhahabu, niko hapa mjengoni, Njoo utanikuta naumwa bwana mdogo.
Hapa nyumbani kwake.
Hapa unakuta ba kihoma nini kawaida. Lakini safari hii ilikuwa tofauti sana kwa sababu alikuwa anaomba maombi sana. Ni tofauti na kawaida. Lakini kama haitoshi, zile siku za mwishoni alikuwa akiwaambia watu kwamba kama itatokea changamoto zaidi asijue, asijielewe, basi rafiki zake tuambiwe mambo yanavyoendelea. Umeshaona ni sio vizuri sana kutaja kwa majina, lakini kuna watu walikuwa wakiwataja kwamba watafutwe kwa ajili ya msaada wa karibu karibu na nini kama itahitaji kuwa hivyo. Kwa hivyo matendo kama hayo yananifahamisha nini alikuwa anakiwaza. Umeona?
Okay. Labda ni tukio gani ambalo alilifanya Michael enzi za uhai wake ambalo ukilikumbuka unasema kaniachia kumbukumbu ambayo sitoisahau?
Amefanya vingi. Amefanya vingi. Personally alikuwa mwenyekiti wetu wa kikundi chetu na mimi nilikuwa msaidizi mwenyekiti. Kwa hivyo tumesumbuka na matukio kama haya mengi. Sasa leo tunasumbuka na la kwake. Kwa hivyo nimepata uzoefu mwingi wa yani tuseme amenikuza katika mambo kama haya. Najua nimetoka chuoni, kanipokea, kanikaribisha mtaani. Kwa hivyo nimechukua uzoefu mwingi wa kushirikiana na jamii kutokea kwake. Umeona, maana unajua ukitoka chuoni unakuwa unajiona kama vile uko innocent na mambo ya kijamii. Sasa yeye amenisogeza sana karibu na jamii. Namshukuru kwa hiyo ameniunganisha na watu wengi, lakini sio mimi tu. Yaani hiyo ukiichukulia kwangu ichukulie kwamba ni general kwa watu wengi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anaweza akakusogeza karibu na watu kulingana na jinsi wewe utakavyohitaji na jinsi mtakavyozoeana naye.
Sawa. Kwenye maisha yako sasa, Michael hayupo, unahisi umepungukiwa kitu gani kwenye maisha yako?
Vya kupungua ni vingi, unajua, lakini tunaomba neema ya Bwana izidi kuwa nami na wengine nao, ili Mungu atupe namna ya kusahau, lakini atupatie namna ya kukumbuka maisha yake yale ambayo yanafaa tuweze kuishi kwa mfano ule. Lakini Mungu atusaidie tupate moyo wa uvumilivu na ustahimilivu katika kipindi kama hiki.
Okay, sawa. Alikuwa ni mtunzi mzuri na mwalimu wa Zabron Singers. Kitu gani ambacho alikifanya katika uimbaji au katika utunzi ambacho unakikumbuka, labda ni wimbo ambao unaukumbuka?
Nyimbo zipo nyingi na zote ni nzuri.
Ipi ambayo unasema hii utaendelea utamkumbuka zaidi na unapenda kuisikiliza?
Napenda sana nyimbo mbili. Napenda zote, lakini kuna nyimbo alitunga Marco, nikamwambia hii nyimbo nimesikiliza nikalia. Ile nyimbo inaitwa Nitaweza, lakini ile nyimbo inaitwa Daktari. Zile nyimbo kiukweli zinanigusa sana, na kuna nyimbo nyingine nyingi siwezi nikaziongelea kwa sababu hazijatoka. Zipo na zenyewe zinanigusa, sasa siwezi nikazisema kwa sababu ni nje ya uwezo wangu kuzisema kwa sababu hazijakuwa public, lakini zipo nyimbo nyingi ambazo zinanigusa.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana kaka.
Na mtazamaji wa Gold TV, tunaendelea kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki. Lengo kubwa ni kuona namna ambavyo sio kuhuzunika, kwa sababu Michael alikuwa ni mwimbaji mzuri sana na mtunzi mzuri, lakini alikuwa ni mwalimu wa kundi la Zabron Singers. Kwa hiyo tunaendelea kukumbuka yale mazuri ambayo ametuachia, lakini kuona namna ambavyo atabaki kuwa kumbukumbu katika maisha yetu, kwa sababu nyimbo kama hizi za Injili zinaishi na kuna watu wanakuwa wanazitumia kama namna ya kujifariji, lakini pia kupiga moyo konde kuendelea kupambana katika maisha ya kiimani zaidi. Endelea kutizama Gold TV. Mimi ni Isaac Waido, nyuma ya kamera yuko Dibash.